Wananchi au zinarusha jumbe au kupiga simu zenye viashiria vya utapeli. Kwa hiyo tunaifungia hiyo namba, lakini pia tunafungia kitambulisho cha taifa kilichotumika kusajili hizi namba ambazo zina warubuni wananchi. Sasa hii ni njia mojawapo ya kukabiliana na utapeli kwa njia ya simu, ndugu mtangazaji. Na kukabiliana na utapeli kwa njia hii kunahitaji ushirikiano wa mwananchi anayetumia huduma za mawasiliano ya simu, sisi huku upande wa serikali, pamoja na wenzetu watoa huduma za mtandao wa simu ambao ni kampuni mbalimbali za simu. Na kwa sasa tuna kampuni kama 6 hivi za mtandao wa simu, na kampuni 5 zenyewe zimejikita zaidi kutoa huduma za mawasiliano kwa njia ya sauti pamoja na arafa. Nikisema arafa namaanisha ujumbe mfupi wa maandishi, lakini kampuni moja inatoa zaidi huduma za internet. Hawa wote tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunatokomeza utapeli kwenye mtandao. Na tunatokomeza vipi utapeli kwenye mtandao, ndugu mtangazaji? Tunatokomeza utapeli kwenye mtandao kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanatoa taarifa kwa mamlaka za serikali ili hatua zichukuliwe. Lakini mbali na kutoa taarifa, njia nyingine ambayo itatusaidia kuondoa au kupunguza utapeli kwa njia ya simu ni kuhakikisha kila mtumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu anahakiki namba zake zilizosajiliwa kwa kitambulisho cha taifa au kwa namba za kitambulisho cha taifa. Sasa lengo la kuhakiki laini au namba za simu unazozitumia ni kuhakikisha kama zipo namba za simu usizozitambua kwenye orodha ya namba zako zile zitakazokuja baada ya kutekeleza zoezi la uhakiki, basi zile namba usizozitambua uzifute. Na unatekelezaje zoezi hili la uhakiki? Unakwenda kwenye simu yako, unabofya nyota 106 reli. Na naomba nirudi nyuma kidogo, nimekumbuka kwamba sikutoa maelekezo jinsi ya kuripoti hii namba kutumia namba 150 40. Namba 150 40, kwanza ndugu mtangazaji, kumbuka kwamba ni namba ambayo unatoa taarifa kupitia namba hiyo bure bila kuchajiwa. Kwa hiyo unakwenda kwenye uwanja wa kuandika ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yako, unakwenda unaandika namba 150 40 pale sehemu ya kuandikia namba ya simu, kisha unakuja kwenye uwanja wa message pale unaandika neno utapeli, iwe kwa herufi ndogo au herufi kubwa. Ukishaandika hilo neno utapeli, unalituma kwenda namba 150 40. Ukishalituma kwenda namba 150 40, utakuja ujumbe unaokutaka ubandike au upaste namba iliyokutumia ujumbe wa nini? Wa kitapeli, au namba iliyokupigia ikiwa inajaribu kukutapeli. Na utakapotuma hiyo namba ambayo inajaribu kukutapeli kwenda namba 150 40, utapokea mrejesho kwamba namba ulioitolea taarifa kujihusisha na viashiria vya utapeli inafanyiwa kazi, na itakapofungiwa pia utapatiwa mrejesho. Kwa hivyo sasa hapo ndio namna ambavyo mwananchi anaweza kutoa taarifa kuhusu utapeli ambao unatendeka kwa njia ya simu. Lakini zoezi la kuhakiki laini za simu unazozitumia pia linalenga kutokomeza utapeli kwa njia ya simu, ndugu mtangazaji. Linalenga kutokomeza utapeli kwa njia ya simu kwa namna gani? Kwa sababu utakapotekeleza zoezi la uhakiki na ukabaini kwamba kuna namba za simu usizozitambua kwenye orodha ya namba za simu utakazoletewa baada ya kuweka namba zako za kitambulisho cha taifa, basi zile namba utakwenda kuzifuta kwenye duka la mtoa huduma wako au kwa wakala wa mtoa huduma wako. Zoezi hili la kufuta hizi namba usizozitambua, ikiwa utazibaini kwenye simu yako, hutaweza kulitekeleza wewe mwenyewe kwa sababu linahusisha alama za kidole kwa kutumia mfumo wa biometria, lakini zitataka wewe pia utoe taarifa zako nyingine ili kujiridhisha kwamba wewe ndiye mmiliki halali wa hicho kitambulisho au namba za kitambulisho cha NIDA ambacho kimetumika kusajili line hizo. Sasa ili kuhakiki unafanyaje? Iliyosajiliwa kwa utambulisho wa mtu mwingine. Unajua tulikuwa na kawaida ya kusajiliana laini za simu. Bwana, mimi sijapata bado kitambulisho cha taifa, naomba nisaidie kunisajilia laini yangu ya simu. Lakini sheria inataka kila mtumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu ahakikishe anafanya nini? Anasajili laini zake za simu kwa kutumia kitambulisho chake cha taifa yeye mwenyewe. Mtu ambaye anaruhusiwa kusajiliwa Ni mtoto mwenye umri chini ya miaka 18, mwanafunzi au mtegemezi wa mzazi au mlezi au jamii. Huyu anaweza akasajiliwa, na yeye pia atakapotimiza umri wa miaka 18, sheria inamtaka akahamishe usajili. Kwa hiyo atakwenda na yule aliyemsajilia atahamisha usajili, lakini hata huyo aliyemsajilia kama hayupo, usajili unaweza kufanya nini? Unaweza ukahamishwa na hatimaye hizi namba ambazo zimesajiliwa kwenye utambulisho wa mtu mwingine zitaondolewa kule. Kwa hiyo nitumie fursa hii, ndugu mtangazaji, kuwakumbusha wananchi ambao wanatumia laini za simu ambazo zimesajiliwa kwa utambulisho wa watu wengine, wahakikishe wanakwenda kuhamisha usajili. Wahakikishe wanaenda kufanya nini? Kuhamisha usajili. Na kama uliwahi kumsajilia mtu ambaye unadhani yuko mbali, alishafariki au kuna namna hamwezi mkaonana sasa hivi, unatakiwa uende ukazifute hizo namba ambazo ulimsajilia. Na hilo zoezi unaweza kulitekeleza wewe mwenyewe ambaye ulitumia kitambulisho chako cha utaifa kwenda kuwasajilia laini za simu watu wengine. Kwa ili tuwe salama kwenye mtandao, kila mtumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu, ndugu mtangazaji, anatakiwa kuhakikisha amesajili laini zake za simu kwa kutumia utambulisho wake wa kitaifa, baada ya kupata namba ya kitambulisho cha taifa ambayo inatolewa na wenzetu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa inayojulikana kama NIDA. Nitoke hapo.